Hii ni K-News habari.
DR.SLAA, unaongea na Isaac Kyando kutoka Knews24.
Ndio,
Jana nilikuwa pale hotelini wakati unashikiliwa na jeshi la polisi na baadaye ukawa umechukuliwa pale kupelekwa kituoni kwa ajili ya mahojiano,
ndio.
na niliripotia jamii kwamba wewe umechukuliwa na jeshi la polisi na kupelekwa hapo, na hatimaye mpaka sasa jamii haijui nini kinaendelea tokea jana mpaka sasa hivi.
Ni kweli tulichukuliwa, tulikamatwa na polisi jana na tulikaa kule kituoni karibu siku nzima, kwanza kwa mahojiano na baadaye kujua nini kinaendelea, lakini baadaye tukapata mdhamana. Ilihusiana na harakati zetu kupigania masuala ya bandari yetu ambayo toka mwanzo tulisema hatuko tayari kuona bandari zetu sio tu ya Dar es Salaam lakini za nchi nzima kukabidhiwa kwa DP World ya Uarabuni, yaani nchi inayoitwa Dubai. Lakini vile vile kwa sababu sisi tulijiweka wazi kwamba tunapigania katiba mpya na hiyo katiba ipatikane kabla ya uchaguzi wa mwaka 2024 na mwaka 2025, na vile vile manyanyaso ambayo Watanzania wanapata kutokana na kuondolewa na serikali kwa mabavu katika maeneo mbalimbali ya nchi, jambo ambalo mwanzoni tulikuwa na tunafahamu maeneo kama Mbarali, Kalilani kule Kigoma, Loliondo na Ngorongoro kule Umasaini, lakini juzi tukaikuta pia kule Busekelo kwenye kijiji ambapo tulikuwa tunaongea na wananchi. Kwa hiyo ndio mambo ya msingi ambayo ilitufanya tukamatwe.
Na baada ya kukukamata polisi walikuwa na hoja gani labda, au walikuwa wamekukamata kwa sababu gani?
Wao wametukamata kwa hoja ya kichekesho, kwa sababu hoja yao ni kwamba hatukuwa na tulifanya kusanyiko lisilo na kibali, lakini sisi tunafahamu kwamba mkutano ule uliitishwa na chama cha siasa na ulikuwa mkutano halali. Kimsingi katika mkutano ule sisi tulialikwa na wenzetu wa Busekelo. Kwa hiyo hakuna dhambi yoyote, hakuna kosa lolote mtu anapoalikwa kwenye mkutano ambao ulialikwa na chama cha siasa. Lakini kama mnavyojua, sababu pekee ambayo polisi walikuja pale wakazuia mkutano ule ilikuwa ni kwa kuwa wimbo wa chama fulani cha siasa eti ulipigwa bila kibali chao. Lakini tulipowahoji tulijua vile vile kwamba wimbo huo hauna hati miliki. Wimbo huo unapigwa kwenye majumba ya wananchi mbalimbali, kwa sababu wimbo ukishauzwa dukani ni mali ya umma, sio mali tena ya aliyotengeneza.
Kwa maana hiyo, baada ya kutoka polisi, msimamo ni nini? Pengine mnaendelea bado kuhojiwa ama inakuwaje?
Wametuambia turudi tena baada ya wiki mbili, hatujui wanafanya nini, lakini msimamo huo kwetu hauna maana yoyote, kwa sababu harakati hazikomi. Madai ya Mwarabu kuchukua bandari yetu yako pale pale, na tunapiga kelele zaidi. Tutazidi kuunganisha Watanzania, tumkatae Mwarabu, kwa sababu kukabidhi bandari maana yake ni kukabidhi uhuru wa nchi yetu, kukabidhi usalama wa nchi yetu kwa nchi nyingine, lakini vile vile ni kuwanyima vijana wetu ajira, kwa sababu watakapokuja mwekezaji wa aina hiyo, maana yake ana uhuru wa kuja na mtu yeyote ambaye anataka. Lakini kama tulivyowahi kueleza mara nyingi, mkataba wenyewe ni mbovu, sheria iliyo ambayo vifungu mbalimbali ndani ya mkataba ni mbovu na havirekebishiki. Kwa maneno mengine tunaona kuna upigaji mkubwa kupitia mkataba huo. Kwa hiyo tutaendelea kupinga, huo ndio msimamo wetu. Lakini katiba yetu jinsi ilivyo, hata hii mbovu haisimamiwi. Wewe nadhani unakumbuka kabisa, rais mwenyewe alitoka hadharani akaita katiba ni kijitabu tu. Sasa kama mtu aliyeapa kwa katiba hiyo akaingia kwenye ofisi kubwa ya nchi bado anaidharau katiba, anasema ni kitabu tu. Ingekuwa nchi za wenzetu zenye demokrasia kwa kweli angeshtakiwa. Kwa sisi tunaojua haki, kwa niaba ya wananchi tutasimama kidete, tuendelee kutetea katiba ya nchi, kwa sababu katiba kama ilivyo vitabu vya dini ndio msaafu wa nchi, na anayetumia lugha kama hiyo ni mtu asiyejua maana ya katiba ni nini. Kwa hiyo nadhani ni au ni kiburi au ni jeuri ya aina fulani kwamba viongozi wamefika mahali wanaweza kutukana tu katiba ya nchi, wakati katika nchi zinazotambua demokrasia katiba inaheshimiwa kama misahafu ya dini inavyoheshimiwa.
Wiki mbili hizo tutegemee kwamba mtaendelea kuripoti kweli kituo cha polisi kwa mahojiano, lakini pia tulivyosikia ni kwamba jeshi la polisi lenyewe linashindwa kuwa define Dr. Slaa ni nani, pengine Mwabukusi ni nani, pengine Mdude Nyagali ni nani kwenye vyama vya siasa. Ikoje hiyo Dokta?
Mimi sina chama chochote cha siasa kama nilivyotangaza siku nyingi tangu mwaka 2015.
Sawa sawa.
Na wakati natangaza hivyo nilieleza wazi wazi kwamba pale ambapo maslahi ya nchi yangu yanapohitaji nitapiga kelele.
Sawa.
Hakuna wakati wowote nimewahi kusema kwamba ninaacha siasa alafu nanyamaza moja kwa moja. Nilitamka ninaacha siasa ya vyama, lakini mahitaji ya nchi yanapohitaji nitapiga kelele. Suala la huu mkataba wa DP World na kuhusu bandari ni maslahi ya taifa. Mtu yeyote anayejielewa, anajua jukumu lake kwa taifa lake atapiga kelele. Na kwa sababu mimi ni mwanasheria, najua sheria, najua kwamba swala hili ni swala la kitaifa, nitapiga kelele.
Na wiki mbili hizo?
Lakini najua pia kwamba swala la katiba ndio uhai wa taifa, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakichezea uhuru wa nchi yetu, wamechezea haki za Watanzania, wamekuwa wakiamini kwamba rasilimali za nchi hii ni mali yao, wakati wao ni watumishi wa Watanzania. Kwa hiyo mimi nadhani mimi nitaendelea pamoja na wenzangu hawa nilionao, lakini na wengine wote wanaojiunga pamoja na nyie kama vyombo vya habari, tuendelee kuwaelimisha Watanzania kwamba tunachosimamia si maslahi binafsi wala si maslahi ya chama, ni maslahi yetu wa Tanzania.
Wiki.
Kwa hiyo tuendelee kushikamana. Ndio maana jana katika press conference ambayo inawezekana polisi walitukamata kwa sababu hawakutaka tushiriki kwenye hiyo press conference, lakini wenzetu ambao hawakuweza kukamatwa jana walifanya press conference, na kama mlivyosikia wamechukua hatua mbalimbali za kuelekea kwenye maandamano ambayo siku zote tunayatangaza kuanzia tarehe nadhani tarehe 9 ya mwezi Novemba. Naomba, nadhani vyombo vya habari mtakuwa mmeona hilo tangazo.
Sawa, mmepewa siku 14, tutegemee Dr. Slaa kurudi ama pengine hoja mlizopewa kwenye mahojiano hazijawa na mashiko kuweza kupuuzia hiyo siku 14 kipindi mlichopewa.
Hapana, sisi ni Watanzania, na tena ni Watanzania waadilifu na washika sheria. Kama tumepewa agizo na jeshi la polisi, agizo liwe halali liwe haramu, sisi tutatii kwa upande wetu. Kwa hiyo tutaripoti.
Jeshi la polisi limekuwa likikushikilia mara kwa mara tangu ulipokuwa chama cha mlengo fulani na hatimaye ukatoka kwenye chama umeamua kujitegemea na kuwa mwanaharakati wa kujitegemea.
Wamekuwa kushikilia mara kwa mara. Ni ipi sasa kauli yako kwao?
Mimi ninajulikana Tanzania kama mtu aliyekuwa na msimamo tangu nimeanza siasa takriban miaka labda ita miaka karibu 30 iliyopita, na tangu nimeingia kwenye siasa nikiwa mbunge wa jimbo na katika harakati za siasa za kitaifa. Jana ni mara ya 22 kukamatwa. Kwa hiyo hakuna cha ajabu kwangu, ni kwa sababu sinunuliki, kwa sababu hawana namna yoyote ya kuninyamazisha. Ninachokiamini simumunyi maneno, nitakitamka. Kwa hiyo wananikamata, na siku zote kitu kimoja kikubwa ni kwamba katika safari zote 22 hakuna hata moja walionikuta na makosa ya jinai wakanifunga. Kila wakati wananikamata, napelekwa wakati mwingine mahakamani, na mahakama inaniachia kwa sababu sina makosa. Lakini kubwa zaidi ni kwa sababu ninapotoka nikazungumza, ninajua haki zangu, ninajua maslahi ya taifa. Kwa hiyo ninapozungumza najua kwamba nazungumza katika msingi upi bila kuvunja sheria ya nchi. Na naamini katika hili pia hakuna sheria yoyote tuliyovunja, ni watu ambao wanajaribu kutupunguza kasi tu, na hilo haliwezi kutukatisha tamaa hata kidogo. Hiyo ndio kauli yangu.
Dr. Slaa, tunakushukuru sana. K News inakushukuru sana. Tutaendelea kutafuta pale ambapo tutakuhitaji kupata maoni yako kama mwanaharakati na kama ambavyo umejitambulisha kwetu. K News inakushukuru, asante sana.
Asante sana, naomba niwashukuru wananchi wa Mbeya, naamini mnasikika Mbeya nzima. Naomba tutakapopata nafasi nyingine ya kufanya mkutano tuwe pamoja, lakini naomba pia mjiandae kwa ajili ya maandamano ambayo tumetangaza yataanzia Mbeya hiyo tarehe 9 Novemba. Tumesema kama tulivyosema siku hiyo yanaanza kwa kuvaa ishara fulani kwa taifa nzima, kitambaa cheupe mkononi, jambo ambalo wala hakuna mtu anayepaswa kuogopa, kwa sababu kuvaa kitambaa nyeupe sio jambo gumu.
Hii ni K News habari.